Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'an li sudurina wa dhahaban li ahzanina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya arhamar rahimin. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'limi wan-naf'a wal-intifa'a. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha tutla 'alayhim ayatuna bayyinatin qalu ma hadha illa rajul yuridu an yasuddakum 'amma kana ya'budu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Wa qala alladhina kafaru lilhaqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin. Wama atainahum min kutubin yadrusunaha wama arsalna ilayhim qablaka min nadhir. Wakadhaba alladhina min qablihim wama balaghu mi'shara ma atainahum wakadhabu rusuli fakaifa kana nakir. Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhir lakum bayna yaday adhabin shadid. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya illa 'ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'id. Qul in dhalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib.
Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, hali si ndio? Na zinaposomwa kwao aya zetu hizi hali ya kuwa ziko wazi wazi, qalu, wao makafiri wanasema, hadha ma hadha, hakuwa huyu Muhammadi huyu, illa rajulun, isipokuwa ni mtu fulani hivi, yuridu an yasuddakum, anayetaka kuwazueni nyinyi, amma kana ya'budu abaukum, na kuabudu yale waliokuwa wakiabudu wazee wenu. Waqalu, na wakaendelea kusema, ma hadha, hazikuwa aya hizi na huyu Muhammad huyu, illa ifkum muftara, isipokuwa ni uzushi tu wenye kuzushwa. Waqala alladhina kafaru, na walisema pia wale ambao walikufuru kabla ya hawa lilhaqi, kuikufuru dini ya kweli, lamma jaahum, pale ilipowajilia, in hadha, haikuwa hii illa sihrun mubin, isipokuwa ni uchawi wa waziwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatubainishia hali ya makafiri na wale wote wapinzani wa dini ya haki na haki yenyewe wanapopokea ujumbe wa kweli, hasa wale wanaposomewa Qur'ani. Mtu ambaye ghulla qalbuhu, moyo wake umefungwa usiione haki, mapokeo yake anapoisikia Qur'ani ikisomwa na kufasiriwa wazi wazi kama hivi tulivyokaa juu ya viti hivi na tukayafanya haya, basi wao wanakimbilia kusema hayo ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba, hakuwa huyu isipokuwa ni mtu tu anayetaka nyie kuwazuilieni, kuwazuia msiendelee kuabudu ibada ile iliyokuwa ikiabudiwa na wazee wenu. Hii ndio hali ya watu ambao katika nyoyo zao kuna ghulf, kuna kufungwa. Mapokezi yao kuipokea haki ni upinzani tu. Ndio anachotaka kutueleza hapa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui nasikika? Haya, hapo poa. Sasa tunaposoma vitu kama hivi, maana yake ujipige picha na wewe unaipokeaje Qur'ani na yale yote yanayokusanywa na Qur'ani, mawaidha mbalimbali, madarasa yanaposomwa, ukumbusho, lakini vile vile namna unavyompokea katika nafsi yako anaofanya kazi hiyo. Kama hivi mie nimekaa hapa tangu naingia kule, unanionaje? Anakuja nani? Ndio maana yake. Je, huyu anakuja kutueleza haki au anakuja kutueleza uzushi? Inatakiwa wewe utizame hivyo, na inakwenda mbali zaidi mpaka wakati mwingine, hasa katika huu muda tuliokuwa nao sisi, wakati mbaya sana umefikia namna ya kujikitaria na kujichagulia wasemao haki. Na saa nyingine wote wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyu ni shekhe na huyu ni shekhe, huyu ni shekhe. Lakini shetani na ibilisi kama inavyosema Qur'ani, wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza watu upotevu wa mbali. Yani shetani siku zote hawapotezi watu kijingajinga, anawapoteza watu kwa elimu kubwa, na anakuja na mipango mingi na ujanja ujanja. Leo hii kuna watu wana shehe wake huyo hakubali kumsikiza shehe mwingine, na akimwona shehe mwingine, huyu atakutuondoshea tuliopewa na shehe wetu na wazee wetu, tumegawanywa hivi. Sasa unaweza kusoma hizi habari ukaona kama zishapita wakati wake, na wenyewe ni hao wanaoitwa makafiri, lakini kumbe lengo lake tunaambiwa na sisi tujifunze, tutizame hii. Tumeelewana? Kila anayetamka haki, wewe unapaswa umsikilize na uifate haki ile. Semeni inshallah. Ili mradi ni nini? Ili mradi ni nini? Ni haki. Acha sasa kuangalia mtu huyu imeteremka mpaka imefika pahala, huyu kasoma wapi? Kasoma kusoma wapi sio tija, kasoma nini? Kasoma nini? Na sana sana wakati mwingine kasoma kwa nani? Hiyo inaweza kumata kidogo. Undhuru ila man ta'khudhuna dinakum, yapo maelezo, tizameni mnachukua dini yenu kwa nani. Hii haifungi ule mlango wa kuja kuchunguza kwamba sasa hivi kuna madini mengi nayo tumeletewa ndani ya dini yetu. Wazayuni, unajua Mazayuni, Zionist, hao ni zaidi ya Mayahudi, ni Mayahudi zaidi ya kuna Uyahudi kabila, kuna Uzayuni ni siasa hiyo, ni siasa fulani. Hiyo siasa hiyo imeingia katika kila kundi kulivuruga. Imeingia siasa hiyo kwetu Waislamu, Mazayuni wametia mkono wao, wametia kwa Wakristo, wametia kwa Wahindi, wametia kwa Mabaniani, wametia ili mradi dunia waiparaganye, waiende watakavyo wao. Tumeelewana? Sasa wakaja na vitu vingi sana ndani ya dini. Kuna dini na ndani ya dini hiyo kuna dini nyingine, na ndani ya hiyo kuna dini. Kwa hiyo zinakwenda dini zinanyumbulika kama roketi iliyorushwa, inakwenda inapasuka kipande kipande mpaka inakwenda. Huo mlango mwingine inshallah tukipata nafasi na Ramadhani hii tutakuja kuieleza. Upo uzayuni ulioingizwa katika dini, na ndo hali tunayoiona, mparaganyiko mkubwa kabisa. Wao wamekaa pembeni, wametulia, hawana wasiwasi, sawa. Lakini kwa ujumla, narudia tena, ukisikia aya kama hii, wa idha tutla alaihim, na zinaposomwa aya juu yao, wakina nani hapa? Tunawataja makafiri, na hapa wanaozungumzwa zaidi ni wale mushrikul arab, wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza ile dini pale, basi watu walipinga kwa maana kusema huyu Muhammad hakuna alichotuletea isipokuwa amekuja kutugawa Na anataka atuzuie tusiabudu ibada ya masanamu waliokuwa wakiabudu wazee wetu. Hiyo ndio asili, hiyo ndio sababu. Lakini inakwenda mpaka sasa hivi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, amewaacha wakina Walidi. Unampokeaje? Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, na zinaposomwa kwao aya zetu hali ya kuwa waziwazi, qalu, wao kwa ukafiri wao wanasema, ma hadha, hakuwa huyu illa rajulun yuridu, isipokuwa ni mtu anayetaka ayasuddakum, kuwazuieni nyie, amma kana yaabudu abaukum, yale waliokuwa wakiabudu wazee wenu, nako ni kuabudu masanamu. Sawa. Waqalu ma hadha illa ifk, na wakasema haukuwa huu isipokuwa ni uzushi tu. Qur'ani ni uzushi tu, ni uzushi. Juzi juzi mimi ni napita pita sana kwenye mitandao, naona mengi. Juzi nimemwona mtu mmoja rasta, nani aile, anasema Qur'ani ni uzushi tu, Waarabu wametuletea ili wapate kutuabudu. Uoni wake. Na inawezekana hilo jambo likaenda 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 hata humu majumbani kwetu likawepo, mitaani likawepo. Haujapata kusikia mnamwambia mtu nenda kaswali bwana, kuna pepo kuna moto, akakwambia kwani nani alienda akarudi? Hujapata kusikia hilo ha? Jamaa, hata kama hajarudi mtu, na ndio ilivyo, hatarudi mtu. Mtu akirudi hapa ni kiyama. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ni tatu tu. Tumetokana na udongo na tutarudi udongoni na tutatokea kutoka. Kwa hiyo hakuna mtu atakayerudi kabla ya siku hiyo, kabla ya kupinga, kabla ya kupinga. Kwani kuna aliokwenda akarudi? Jiulize, ulikuwepo wapi kabla ya kuwepo? Mfano mimi mwaka 1965 sijakuwepo ulimwenguni. Nilikuwepo wapi mimi? Wewe umezaliwa mwaka gani? 95. 94 hivi ulikuwepo wapi? Ushajiuliza siku moja? Hujapata jawabu ulikuwepo? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Twende mbele. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sasa hiyo hali hapo sio kwa maana ya kukanusha, hiyo hali ya kuthibitisha kwamba ulipita muda kwa mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, ulipita muda fulani mwanadamu huyu hakuwa ni kitu chenye kutajika. Ndio hiyo 94 yako. Kuwepo watu walikuwa na walikuwepo watu wanakula, wanakunywa, wanalala, wanasafiri tena kwa ndege. Wewe hukuwa unatajika, hukuwepo. Lam yakun shay'an. Ndio Mungu anasema baadaye tukamuumba min nutfa, min kutokana na manii, mimi yataja hivyo hivyo. Min nutfatin amshaji, maji yenye kuchanganyika changanyika na vidamdamu na vimajimaji na kuna tanata hivi, ndio mwanadamu kaumbwa hapo, min nutfatin amshaji. Bwana, kumbe manii ndio sote si yako. Hebu sasa anza kukataa hilo na pinga hilo kabla kuna alokwenda akarudi. Ulikuwepo wapi? Au kuwepo? Na alokuleta wewe ilikuwa ni katika starehe zake tu, mwenye kajifungia mlango na mtu wake, kateremsha mapazia, akamuuliza tuzime tatu onane.
Haya, wakakubaliana, zima taa kama wanaogopana. Haya, tuonane. Ndio wewe unakuja tena hapo katika njia dhalili kwa kabisa, njia ya mkojo, njia hata ukivaa kanzu nyeupe inaonekana vipi, njia ile ndio iliyokuleta mtu duniani. Sasa unaanza kupinga, kuna mtu alikwenda akarudi. Anza kukanusha hakika hii kwanza, sio huyo anaokuambia uhakika kwamba wewe ukienda urudi isipokuwa siku ya Kiyama, kakwambia hakika ya kweli kabisa na uwezi kukanusha, hata kama umesoma mpaka umepasukia madarasani. Hata profesa gani hawezi kusema hakuja mtu na manii, hakuna. Yupo. Sasa unapinga hivi vitu vyepesi tu. Kubali kwanza kukotoka, unaelezwa ukweli wako. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, ulipita wakati mtu hakuwepo. Lam yakun, Mungu sema lam yakun shay'an, hajakuwa kitu chochote tena madhkura chenye kutajwa na mtu yoyote kwamba huyu mtoto hata haukuwepo. Inna khalaqnahu min nutfatin inna khalaqna al-insana inna khalaqna al-insana min nutfatin, tumemuumba mwanadamu huyu mjeuri jeuri, min nutfa, kitone kimoja tu, amshaji, chenye changanyika changanyika hivi, kina chumvi kidogo, kina nini na vimaji maji. Ndio umekuja tena na mkanda wako hapa sasa hivi, umevaa koti, umekaa mbele za watu unasema we nutfatun amshaji. Tumeelewana? Kwa hiyo tukiyasema haya, tulete sura yetu sisi tupate tujione tumekaa wapi, eh? Sawa sawa. Waqala alladhina kafaru lilhaqi, na walisema wale ambao walikufuru haki kabla ya hawa na kabla ya sisi, kabla ya wale wa Maka waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya sisi tunaendelea kupinga sasa, pia walisema hivyo hivyo. Lamma jaahum, ilipowajia haki wakati wao walisema hivyo hivyo. Walisemaje? In hadha illa sihrun, huwa ukuwa isipokuwa ni uchawi tu wa waziwazi. Yani chochote utakachosema wewe sasa hivi kuhusiana na kuipinga haki sio kipya, kisha semwa huko. Na ilifika wakati watu wakajifia, wengine walikufa kwa kuadhibiwa, wanasubiri sasa adhabu ile kubwa. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Sawa sawa. Wama atainahum min kutubin, na hatujawapa vitabu. Kutub ni jamu ya kitabu eh? Wama atainahum min kutubin jamu khilla, na wala hatujawapa vitabu yadurusunaha, walivyokuwa wakivisoma wakayaona hayo. Labda tuliwaletea vitabu wasome ili waone kwamba huu ni uzushi, huu ni uchawi. Wama arsalna ilaihim qablaka, na wala hatujawapelekea hawa Waarabu kabla yako wewe Muhammad min nadhirin, muonyaji akawaeleza hayo. Yani wanajisemea tu, yani hawana mashiko. Hapo Mwenyezi Mungu anatueleza umuhimu wa unachokisema uwe na mashiko na dalili, sio unakurupuka tu ukasema. Mwenyezi Mungu hawa wanasema hayo wamesoma pahala kwamba huu ni uzushi, au alikuja mtu akawaambia huu ni hii. Rudi kwako sasa, wewe unaopenda kusema sema, unachokisema chochote umepata kitabu ukasoma juu ya hicho, au ulipata mtu akakueleza juu ya hilo. Huu ni uwanja mpana sana ya jamaa, Tunaofunga Ramadhani ya mwaka huu. Tunakatazwa hapa kujisemea pasi na marejeo, reference. Usiseme tu, lazima ufanye research ya unachokisema. Umeelewa daktari? Umpate mtu at least basi umepata kumsikia, usikurupuke tu ukasema. Na ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Kuna mtu anapinga tu, nini? Mimi mwenyewe tunavyoona.
Mimi mwenyewe tunavyoona, wewe mwenyewe nani? Una kitabu umekidurusu, unacho kitabu? Au kuna mtu katika zama soko za vitabu labda akakwambia kwa uzuri, kakaa kama hivi akakufahamisha, at least hata ukiulizwa useme mimi nimemsikia fulani, kama mara nyingi mnavyonisikia mimi huwa nikasema mara nyingi nimemsikia shekhe wangu, nimemsikia babangu, nimemsikia. Ukiuliza sasa inafanana na huyo mmoja alimsikia Sheikh Muhammad Ayubu. Bwana mmoja alikuwa akikaa kaamka asubuhi anawanyima watu raha, anaisifia tende. Tende tamu. Akikaa hivi kidogo hata watu wakisifu, bwana leo nimekula kitumbua si cha kawaida. Sio kama tende bwana. Habari ya tende sio mchezo. Ukikaa ukaisifu, jana bwana nilialikwa nikala keki moja, kushinda tende. Mtu mmoja akamuondolea uvivu, wewe tende umeila wapi? Ameila kakaangu Omani. Omani kakaangu ndo kaila. At least naye kapata mashiko. Alimsikia kaka yake kama tende nini? Afadhali. Sasa wewe unakurupuka tu. Umeeleweka vizuri? Basi na wewe tende ni tamu kivipi? Hicho unachong'ang'ania. Hapa tunafundishwa umuhimu wa kusoma. Na sasa tumekuwa wavivu na jambo la kusoma. Lakini tunataka kufanya mambo yanayotakiwa yafanywe na wasomi. Sisi tunataka kuyafanya. Hilo ni kosa. Sheikh Jafar, umesikia vizuri? Tuwahimize watu wafanye. Hatudurusu ta Mungu ametumia yadurusuna darasa. Jamani, njooni darasani. Watu hawataki. Hawataki watu kusoma kabisa. Imekuwa tabu kubwa. Lakini cha ajabu sote tunataka kufanya yale yanayofanywa na waliosoma. Tunakutana hivi, wengine wanatokea huku, wengine wanatokea huku, tunakutana hapa. Hapa ndo pagumu hapa. Sababu huku linakuja kundi kubwa ambalo halijasoma, ambalo lazima lifike hapa, na huku linakuja kundi kubwa lililosoma linakutana hapa. Msigano wake sio mdogo. Msigano unakuwa mkubwa, msikiti mdogo kama huu unakuwa mkubwa sana, kwa sababu kila mtu anakuwa na hoja yake. Kuna mtu anakuja na hoja ya kisomi, kuna mwingine anakuja hoja ya kibubusa. Siku moja mtu mmoja aliniambia, Walidi, mbona misikitini huko siku hizi kuna fujo sana, vurugu? Mtu wenyewe mimi namjua, mstaafu wa jeshi la polisi, alikuwa mkubwa mkubwa, rafiki yangu mmoja. Kwa nini? Nikamwambia sababu yake, bora nikutolee mfano wewe utaelewa. Vipi sasa? Mfano wewe unaona umelitumikia jeshi la polisi miaka mingi mpaka umestaafu. Sawa sawa. Lakini Muislamu. Sawa. Sasa sisi kwa sababu wewe una jina jina, sisi tutakukaribisha msikitini. Tupate sharafu, hata msikiti wetu ujulikane una polisi mmoja hivi. Lakini twajua hujui kuadhini wewe, hujui kupiga fatiha wewe, swala huwezi kuswalisha, utawadha kwenye bahati mbaya, twajua. Ila kwa sababu uliwahi kuwa polisi, ulikuwa na madaraka fulani, basi sisi sharafu yetu tuwe na wewe, tutakupa kitengo huku hata cha ulinzi ulinzi. Wewe sasa ndo unatuletea tabu. Utataka zile saluti ulizopigiwa kule upigiwe na imamu hapa msikitini. Inaeleweka vizuri? Au hamjaelewa mpaka niweke wazi? Wazi eh? Hapana, kila watu na kazi zao. Nani imamu? Aliyosomea uimamu. Umeelewa vizuri? Bwana fedha aliyosomea fedha. Katibu alosomea mambo ya sekretari. Sawa? Alafu kila mmoja afanye kazi katika eneo lake kwa lengo letu la kuendesha mbele jahazi letu. Tutafika. Mnaelewa? Lakini sasa ukimwona imamu anataka kwenda kuhesabu hela, ujue sasa vita vimeanza.
Na ukaona katibu sasa anataka kuja kuswalisha, ujue dhiki imeanza. Leo tumesoma katika suratu Al-Isra, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Suratu Al-Isra aya namba 30 na kitu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usiliingie ambalo hujalisomea. Hata hizi kamera hizi, kama kuna mtu hapo hajasomea anakwenda kwa uzoefu tu akasome. Umeelewa wapiga picha wangu eh? Ilmu hiyo ipo. Isiyo umekosa cha kufanya, bora nichukue kamera. Umeelewa? Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usiliingie usiolisomea chochote mwana ambao hujakisomea usikiingilie. Umeelewa Daudi eh? Inna sam'a, hakika usikivu wako, walbasar, na uoni wako, kana anhu mas'ula, vyote Mungu ataviuliza. Hakuna kitakachofanyika hapa duniani ambacho hatutoulizwa. Kila kitu Mungu atatuuliza. Bwana mmoja anasemaje? Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy, lau ingekuwa sisi tukifa tunaachwa ndio tushakufa tena tunapumzika, ingekuwa kufa ni starehe ya kila aliyokuwa hai. Maana maisha yenyewe yashakuwa mazito, bora tujifie tu. Lakini tutakavyo kufa sisi buithna, tutafufuliwa, wanusalu an kulli shay, na tutaulizwa kila kitu. Piga mstari hapo, wanusalu an kulli shay, kaanzia mbali. Walau anna idha mitna turikna, lau sisi ikiwa tutakufa tutaachwa tu, ndo basi amekwisha, tushakufa kufa. Wama yuhlikuna illa dahr in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, kama inavyosema Qur'ani sehemu nyingine, in hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa haya isipokuwa ni maisha yetu tu ya duniani. Namutu, tunakufa, wa nahya, yani tunakufa Dar es Salaam, wa nahya, na tutafufuliwa Nairobi. Wama yuhlikuna illa dahr, na hakuna kinachotuchakaza na kutuzeesha isipokuwa mwendo wa siku. Sio hivyo. Mipango madhubuti Mungu ametupangia tuishi duniani kwa wakati anaotaka yeye mwenyewe, kauita ajalum musamma. Kalisema neno hilo mara 27 kwenye Qur'an, ajalum musamma. Ukifika wakati wa mtu, la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun, hatanguliziwi mtu wala acheleweshi mtu. Kufika wakati wake anakufa. Sasa huko anapokwenda huko anaenda kusubiri, iko siku atafufuliwa na ataulizwa kila alichokifanya, mpaka hiyo picha unaopiga. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa tunatakiwa tuyaingie mambo kwa darasa, kwa masomo kamili. Tunatakiwa tusome jambo tulijue, alafu kama tulivyosema darasa, tulikuwa na darasa moja mchana leo. Tumesema unafanyiwa mtihani, ukipasi unaendelea mbele, ukifeli unarudia. Usione tabu kurudia, rudia tu, utaweza. Rudia. Hakuna kisichowezekana kwa juhudi. Rudia. Mtu anaona tabu kufeli. Haya, tumefeli sengine kwa uzembe au ulikuwa hujaelewa, lakini ukimaliza rudia ili uende mbele. Na ukitaka kusomesha wenzio, kasomee kusomesha. Kasomee. Sio kila aliyosoma anaweza kusomesha. Tuna tatizo hilo hasa sisi Mursalina, umeelewa vizuri? Kila aliyosoma Qur'ani anaona anao uwezo wa kuisomesha Qur'ani. Kasomee kusomesha Qur'ani. Wengine tulipata bahati hiyo, tumekaa na mashehe zetu, unasoma ukishafika mwaka fulani unaambiwa sasa wewe una kiwango kizuri, somesha hapa tukuone na sisi tukufundishe kusomesha wenzio. Unasomesha miaka miwili, mitatu, minne, kisha unaendelea kusoma. Lakini ushatayarishwa kutoka pale, unaweza kukaa kama hivi unajua usomeshe nini, ilmu nayo. Na ndio maana kuna vyuo vya walimu. Umenielewa vizuri?
Wama atainahum min kutubin yadrusunaha. Umeona vimetajwa vingi eh? Min vitabu nini? Kitu gani unachokisoma hapo? Usitosheke na kitabu chako kimoja. Umenielewa Sheikh Hassan Buteta? Usitosheke na kitabu chako kimoja, kadhalika na shekhe wako mmoja usitoshe. Ndio min kutubin, vitabu unatakiwa usome itimana, usome vingi, usome sana vizuri. Umeelewa shemeji? Kuna mtu mwenyewe ana kitabu chake hicho cha nini kinaitwa, ndio hicho hicho tu. Yaani ukimuuliza chochote nenda kuuliza hicho. Akikosa hapa hamna hiyo kitu hamna. Wewe Daudi, umeelewa? Kitabu akimalizi chote, soma na kingine, soma na kingine, soma na kingine. Na kila siku soma kitabu kingine. Kun mustafidan kula yaumin ziada. Kun mustafidan, kuwa ni mwenye kutaka faida, kula yaumin, kila siku ziada, wewe zidisha ulichokisoma. Ilmu haina mwisho. Unasoma kidogo tu bwana, alafu basi unakuja kutia tabu. Soma sana na wasome wengi. Mashekhe au nasikia tunawataja, akikwambia mtu peke yake ana mashekhe 200, uchache uchache ana mashekhe 100. Na unaweza kushangaa saa nyingine hicho hicho kitabu kimoja, hiyo hiyo Yakutu nafisi yake kasomeshwa na watu 40. Kaisoma hapa kaimaliza vizuri, anamtafuta mwingine anamsomesha ile ile. Unajua maana yake nini? Ukimsoma mtu mmoja tu unasoma werevu wake na upumbavu wake. Hamjui bwana. Msome mtu alafu nenda kwa mwingine, kile kile akisomesha. Atakusomesha tu hapa kumbe yule bwana alipiga dochi.
Kweli kabisa.
Kweli
Kuna kitu amesomeshwa kijijini,
kuna kitu ulisomeshwa kijijini. Bwana anatoa ushuhuda.
anasoma yule bwana ghisha wau wala hum adhabu.
Ishawangwa
Sasa nilivyohama
ulivyohama ukaja kwetu.
wataalamu
Yenye Qur'an yenyewe.
wenye Qurani yao. Sasa hapa sitao marbuta ghishawa. Sasa huyu bwana alikuwa anatuonyesha.
Umeona umepata faida. Mimi mwalimu wangu wa kwanza alikuwa bi mkubwa wangu, mamangu. Nilikuwa naona hakuna shekhe kama yeye. Anajua kweli. Ulipofika umri fulani mzee akanichukua akaanza kumsomesha yeye. Kumbe bi mkubwa alikuwa anataranna mtu. Umenielewa vizuri? Nimekaa na mzee akanitoa akanipeleka Lamu. Oh. Kumbe ndio hivi. Nikaja Shamsia kwa Sheikh Muhammad Yakub. Kumbe basi kadri ninavyokwenda nakuta kila kile ndio ilmu. Wa fawqa kulli dhi ilmin, usitosheke na mwalimu mmoja na kitabu kimoja na mtu mmoja. Soma watu wengi, chukua afkari za watu wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza mwanachuoni nani? Anasema alimun nasi man yajma'u ilma nasi ila ilmihi. Mwanachuoni katika watu ni yule anayezikusanya elimu za watu mbalimbali anatia katika elimu yake. Umeelewa? Wengine wakasema hivi, man waa tarikhan afadha a'maran ila umrihi, mwenye kuwasoma watu na tarehe zao na kalenda zao watu mbalimbali, anaongeza nyumri nyingi katika umri wake yeye. Nyumri inajulikana eh? Yaani anaongeza miaka mingi ya watu wengi katika umri wake yeye. Kama yeye alikuwa ameandikiwa kwa miaka 40, lakini kamsoma yule miaka 40 na huyu miaka 40, kwa hiyo zote hizo ukichanganya atakuwa na miaka mingapi yeye?
Amaran, ana nyumri. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi. Hayo yote tumefundishwa sisi Waislamu wenye jambo letu la elimu, sawa? Lakini leo bahati mbaya kuna baadhi ya mashehe wanawakataza watu wasiende kwa mashehe wengine, na akimkuta kwa shehe mwingine anamwambia mambo yote, mimi nachukua elimu yangu, na wanakutishia nachukua alifu yangu, na sijui wachawi wanachukua, unajikuta huna kitu. Mimi najua labda ukitoroka, lakini kama unaomba ruhusa, mtu aliyotulea sisi alikuwa akitoa, anasomesha fana kutoa, nende mkasome, nendeni mkasome. Na tulivyorudi tukamsomesha babangu. Mimi nilivyorudi, mwanafunzi wangu wa kwanza, babangu wa kwanza kabisa, umerudi baba, umesoma nini? Sasa nimesoma hiki na hiki na hiki na hiki. Kaenda dukani kanunua vile vitabu vyote namsomesha. Hii ndio inswafu, hii ndio ikhlasi, hii ndio sawa. Sio tena ndio nisharudi nimesoma na mzee ndio kanisomesha zamani, basi ananitafutia jina la kumdogesha. Kaanza kukithamini kile nilichokuja nacho mimi, yeye alonisaidia kukipeleka nikakichukua. Tumesha vitabu vingi mzee. Ilikuwa usiku au alishuhudia. Tukishamaliza kuswali isha darasa, tunasoma na ananiuliza, "Hey, hapo vipi?" Na mimi sometimes naambia mzee uelewi. Vipi mzee wangu? Tunakwenda. Vitabu vingi tumemaliza. Hivi ndio inavyotakiwa, ndiyo ikhlasi. Na laiti ndio tunakwenda hivi tunafika mbali sana. Kingine kuna baadhi ya watu mfano ndio kishakuwa mkubwa sasa, anaitwa shekhe wa mkoa, anaona tabu kwenda kusoma kwa mtu, anaona haya, na ushehe wa mkoa huu tena nionekane mimi nasoma. Wewe wacha hizo, nenda kasome. Kila ukiona yule anacho kitu wewe huna, nenda kasome. Ndio maana hii hapa, wama atainahum min kutubin, vitabu. Umeelewa Sheikh Mwinyi? Una mashehe wangapi? Wengi sana. Mungu akubariki. Tusomeni na tuwasome watu mbalimbali, tutaendelea. Jambo hilo sisi tumeacha, wamelichukua wazungu bwana. Utakuta mzungu kahamia huku tena sio Dar es Salaam, yuko Lushoto huko. Yuko? Sasa kuna mzungu yuko Lushoto, mkumbe akaenda kuwasoma wa Lushoto. Akirudi ana elimu zote za Lushoto, anapeleka kwao mzungu. Soma basi lile jambo letu sisi, utulubul ilma walau biswi, nenda kasome tu. Kuna maeneo unajua haya na ilmu, nenda kasome tena, kajiweke chini sasa. Katika miaka 80 mimi nimemwona Sheikh Ahmed bin Juma, Sheikh Ahmed mufti wa kwanza Tanzania. Mimi niko Lamu nasoma, kaja kusoma kwa Habib Ali bin Ahmad al-Badawi ilmu al-miqat, ilmu sasa mimi sikuwa nayo elimu ya miqati. Huku mufti sio imamu, mufti kasafiri kenda kukaa kule miezi kadha, na sisi tupo tukisoma ilmu al-miqati. Mnajua elimu ya wakati na nyakati ambazo hizi tunazogombania sasa, ugomvi huu tuliokuwa nao wa muda, una elimu kamili inayotupangia ibada zetu. Sasa hivi kuna wimbi kubwa tuliokuwa nalo sasa hivi, subhanal malikul qudus. Kila mtu ana kalenda yake ya muda wa kufuturu na kufungua. Nani kakwambia wewe uandike hiyo? Unayo ilmu miqat ya kujua leo tunafuturu saa ngapi, tunafunga saa ngapi? Ni elimu kamili, ilmu miqat unasomeshwa. Ndio maana utachukua kalenda ya leo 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 utasikia mwingine anakwambia tutafungua saa 12:15, mwingine saa 12 saa 1 sio dakika 5, kwa sababu kila mmoja sasa kijogo. Hapana, wala takfu ma laysa laka bihi wama atainahum min kutubin, Tumeelewana? Na yasema hayo yote kwa sababu tumewaachia watu wengine, sisi wenye mambo yetu tumeacha. Sasa sana kile kisa cha Imam Abu Hanifa aliyokwenda kufanya umra, alipomaliza kufanya umra kaenda kunyoa kwa kinyozi kama kawaida anavyotaka. Alipofika tu kwa kinyozi kamgeuza kibla, kama wewe geukia kibla. Yani anageuzwa Imam Abu Hanifa, Imamu al-A'zam. Hajui kama huyu ni bwana mkubwa wa elimu. Kinyozi kama mimi nikienda pale kwa Bitego, elekea kibla, elekea kibla, nataka kunyoa sasa, elekea kibla. Yule bwana akupata tabu kwa sababu mtu wa elimu akaelekea kibla. Sijiweka hivi mikono yako, kamsumbua sumbua sana. Alipomaliza akaambia, bwana nashukuru umeninyoa vizuri, na nilipofika tumeniambia nielekee kibla, sijui niwekeje nguo yangu, nimefanya. Sasa kabla sijakulipa nataka elimu, yale umeyapata wapi? Akaambia, bwana wewe nipe langu, mimi nasikia sikia tu, wewe nipe langu bwana. Nipe hela. Akampa hela yake akaondoka. Imamu Abu Hanifa akarudi katika hema, anawaambia wanafunzi wake, jamaa tusomeni elimu, tumewachia vinyozi huko. Hata sasa ukitaka elimu nenda kwa saluni, saluni yote elimu sasa hivi wana madalali na vinyozi. Yaani mimi nikiendaga saluni nafurahi, nasikia maelimu yanamwagwa kweli kweli. Na hao madalali wa magari na majumba na vyumba wana elimu. Mnapata wapi elimu zile? Ndio hayo Imamu Abu Hanifa ambaye jamaa tusomeni elimu tumewachia. Kwa nasema hapa tushikamane na madarasa haya. Ndio Mungu anasema wama atainahum min kutubin, hatujawapa vitabu, ndio yadrusunaha, wakavisoma vitabu hivyo wakaona kwamba huu ni uzushi na huu ni uchawi. Wama arsalna ilaihim qablaka min nadhirin, na wala hatujamtuma kuwatumia wao kabla yako wewe mtume yoyote awaambie hayo, au wanajisemea tu, wanakurupuka. Sawa. Wakadhaba alladhina min qablihim, Mwenyezi Mungu sasa anamwambia, anampa taslia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile ndio anatupa taslia sisi. Taslia maana yake ni liwazo. Wakadhaba alladhina min qablihim, hawa sio mwanzo, hawa sio walikadhibisha kama hivi waliokuja kabla yao. Wama balaghu, na hawa angalia Qur'ani lazima usomeshwe zote fi'il madhi hizo. Wakadhaba ni fi'il madhi, balaghu ni fi'il jamaa, fa'ilu wa hizo fi'ili mbili sio mmoja. Ukichomoka faili mmoja itakuwa sawa. Wakadhaba alladhina min qablihim, sawa, na walikadhibisha haki wale waliopita kabla ya hawa. Wama balaghu, na hawa wa sasa hawakufikia mi'shara ma atainahum. Umeelewa? Sehemu ya 10 ya tulichowapa wale hawa wa sasa hawajafikia sehemu ya 10 ya tulichowapa wale waliokadhibisha kabla ya hapo. Maanake hawa si lolote. Hawa waliokadhibisha mwanzo walikuwa watu tumewapa mambo mengi, hawa hata moja ya 10 hawajafikia. Itakuwa hawa nini? Maanake si inaeleweka maanake. Maanake nini wewe bwana? Tumewaona waliopita, utakuwa wewe ndio hiyo. Kwa hiyo wakadhaba alladhina min qablihim, walikadhibisha waliopita kabla ya hawa kama hivi. Wama balaghu, na hawa wa sasa hawajafikia miishara, sehemu ya 10. Kuna sehemu ya 10 Yani miishara hesabu ndio moja ya 10, sio sehemu ya 10. Hawa hawajasikia, yani si lolote si chochote ukiangalia na thamani ya tuliowapa hao waliotangulia. Umeeleweka? Wakadhabu rusuli, hao tuliowapa makubwa walikadhibisha mitume yetu wakafanya watakavyo. Fakaifa kana nakiri, ukuwepo, lakini adhabu yangu ilikuwaje? Mungu akasema niliwaadhibu kweli kweli hao waliokuwa nimewapa kila kitu, walivyokadhibisha adhabu yangu ilikuwa kali kweli. Fakaifa kana nakiri, itakuwa nyie. Hii maana yake inaitwa nini? Hii ni moja katika milango ya tashbihi kwa watu waliosoma balagha, tashbihu dhimni.
Tashbihi yani kufananisha kunapokuja tofauti na zile adati tashbihi, mushabbahu na mushabbahu bihi na wajhu shabah. Unafananizi wa jambo kwa maelezo ya kijumla. Sawa? Mathalan mtu anataka kupigana na wewe, mtu ana tena anakunja kunja vitakutandika mimi wewe Yesu nini? Wewe ni babaishi mimi, utanizingua mimi leo, utanitambua mimi. Na kuchapa vichwa hapa sasa hivi. Anakuchimbia mkwala, wewe unaambia wewe bwana, nimempiga Mohamed Ali mimi. Umeelewa? Sasa utakuwa wewe unajaza wewe mwenyewe. Nimempiga Mandonga mimi wewe. Sasa wewe hapa Mandonga kachezea. Sasa mimi tena kukunja kunja, mnanielewa vizuri? Ndio hii hapa. Wakadhaba alladhina min qabl, walikadhibisha waliopita kabla yao. Hawa wa sasa wa mabalaghu miisha, hawakufikia hata sehemu ya 10 ya tulivyowapa wale kule. Hawa wanafanya, hawa si watoto wadogo tu. Sasa wale wakadhaba rusuli, waliwakadhibisha mitume yangu, fakaifa kana nakir, niliwaadhibu kweli kweli. Itakuwa nyinyi vitoto toto. Ndio maana yake. Kwa hiyo tujipange. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Hapa leo panatosha inshallah. Tusije tukasema sana. Darasa yetu ni kama uradi tu, sawa? Safari hii tunapenda tu tunapata maswali angalau matatu baada ya darasa. Kwa kuna robo saa hiyo ya kujibujibu maswali. Alafu tufunge darasa letu inshallah. Karibu. Kama yapo maswali, kama hakuna tusome dua. Amna? Basi. Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, naqda bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa ajirna min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar. Wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqi da'ana wal-wafa bil-kitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabihi al-ghurrar ali sirri wa mustajiba Rabbi rabbi fa inna quluba li rasulillah wahlul anna al-mushkilat. Inshallah kesho.